Media tofauti zinakaa nazo chini, tunapiga story, tunatangaza mziki wangu. Hivyo nikawa kama ni nyumbani, kwa hiyo nikawa nishazoea. Alafu nilikuwa sina management Kenya, lakini jinsi nilivyokuwa naishi kama niko kwenye management, kwa sababu kuna watu wananivalisha, kuna watu ambao wao wameandaliwa special tu kunipeleka sehemu ya kula muda wote, kunitoa out muda wote. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy hivyo. Kwa hiyo nikaona nataka kurudi Dar kidogo kwa changamoto. Lakini baadaye imeenda, kuna kampuni fulani ikawa imejitokeza kutaka kunisimamia mimi. Hao ndio walifanya mimi nirudi Bongo. Wao wakawa wamenitumia mkataba wao, wakaniambia bwana rudi bwana tufanye kazi. Nikiangalia mkataba una tija kiukweli, lakini nilipokuja kusaini nao na kurudi Bongo, yaani kwamba nilijikanyaga kabisa, kwa sababu hakukuwa kuna chochote ambacho niliweza kukiona kwenye ule mkataba.
Oho.
Zaidi zaidi baada ya kusema sasa upande uanze kuinuka, unaanza kudidimia, kwa sababu unakuwa unakutana na vipengele vya kwamba mwezi mzima labda ukifanya jambo juru, yani dogo tu unapewa mwezi mzima, yani usifanye kazi.
Anza kudidimia.
Suspension mara upewe miezi miwili. Sasa wakati huo mashabiki zako wanasubiria kazi, alafu unakaa muda wote inakuwaje?
Bella, wapi ambapo wewe unajichanganyaga ENOCK?
Yeah.
Kwa sababu mambo ya mikataba hayajaanza leo kuwasikia nyinyi mkilalamika kuhusiana na mikataba since back in days huko.
Ndio.
Inakuja tena. Hii maana yake nini, Bella?
Unajua issue inakuwaje? Inakuwa sio kwamba labda hujaelewa kusoma mkataba, lakini issue inakuja wenye mkataba wao, je, wamejipanga vipi, wamejiandaje? Unajua mfano labda anaweza akatokea tu mwana yeye labda yaani hajajiandaa vizuri, lakini anatamani tu, ana passion tu kumsimamia msanii kwamba ngoja niandae mkataba wangu, nimtafute labda msanii fulani aweze kusaini huu mkataba nifanye naye kazi. Alafu hela nitajua mimi naunga unga vipi huko, kwa sababu yeye hajui mimi mishe zangu za kupata hela, kwa hiyo nitaunga unga mradi pia niweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo unakuta mwana wa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa sababu unakutana na vipengele ambavyo mwenyewe unaona vizuri vinakufurahisha, na ukimfuata mwanasheria wako anakuambia bwana ni safi sana, saini nao, una saini, alafu mwisho wa siku unakuja kukutana kumbe mwana naye hana uwezo huo ambao kukufikisha pale unapotaka wewe. Yeye anapo tu kwamba yeye mwenyewe pia wewe anauza sura tu nyuma akiwepo kwamba oya mimi ndo namsimamia mtu fulani. Unajua hivi? Watu wanapenda hizo show off.
Yeah, kabisa.
Alafu sasa unakuta mtu kama mimi sasa na mitikasi yangu na njia zangu na mwenyewe najua nitaka nikipita hapa nikipita hapa mwenyewe nitanyoka, na huu mkataba kweli kwa njia hizi mimi nitawini. Sasa ukuta kumbe ule mkataba mwana kwa kuandikia vile kwamba wewe utawini, lakini kumbe mwenyewe mfukoni mwake haipo njia ya kukufanyia uwini.
Ana kitu. Yeah, kabisa.
Unajua hiyo ndio kipengele ambacho tunakutana na wasanii wengi sana.
Kabisa. Imetokea tena sasa hivi, utamwacha tu hivyo hivyo pia aende kwa sababu amekudanganya, ama kuna hatua zingine za kisheria utamchukulia?
Hata hivyo tulisha terminate kitambo sana. Tulisha terminate kitambo, na mimi napiga harakati zangu mwenyewe, ndio maana pia umeona kama. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia na haswa napita hapa natoka hapa naingia huku naingia huku, kwa sababu najua industry nataka nini. Lakini kikubwa ni kwamba nilikuwa najaribu pia mwenyewe kutengeneza mipangilio yangu, na Mwenyezi Mungu alinijalia mwaka jana kama mwezi wa 7 sikosei, niliandaa mashindano. Baada ya kuandaa mashindano kutafuta wasanii wangu wa bendi, Mungu akanijalia nikaweza kupata wasanii. Nakumbuka kama Disemba hivi niliweza kuzindua pia bendi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ni hatua ambazo nimezipiga mwenyewe, sio kwamba hatua ambazo management au mtu yoyote aliweza kuhusika.
Yeah, niliona jinsi ambavyo ulikuwa tunisha wadau, watu ambao wapo kwenye muziki na namna jinsi ambavyo mipango yako ilikuwa ni mikubwa sana.
Yeah.
Mfano sasa hivi nakuona uko kama peke yako bila band. So band iko wapi na bado inaishi pia?
Bendi niko nayo na niko nayo mwenyewe, na unajua sometimes sisi wa Tanzania kuna kitu kimoja, na sio tu sisi, hata matajiri pia wa Tanzania wako hivi, na hata wadau na wawekezaji pia katika mziki wao mara nyingi wanataka kwamba wamekuona umepeleka kitu chako hapa, wanakisikia, wanakiona, wao ndio huwa wanajitokeza sasa kutaka kuanza sasa nao kukusimamia, kwa sababu washakuona kuna sehemu fulani umejifikisha. Lakini ni ngumu na ni nadra kuona watu wengi au wasanii wengi, yani wadau wengi kujitokeza kwamba waanze kukuchukua kuanzia hapa the scratch mpaka kukupeleka pale ambapo unapotaka. Nakuaga sana, nakuaga ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo huwa ni kipengele sana kwa wasanii wengi ambao kama sisi ambao tunatamani sana kufikia ile lengo ambalo wenyewe tumelianzisha mpaka lifikie lengo.
No, yeah. So far band yako uko unamiliki artist wangapi?
Watatu, wa kiume wawili pamoja na mimi mwenyewe nitasema wanne na mimi mwenyewe, lakini wa kike mmoja.
Mko jumla wanne.
Oh, yeah. Tangu mmeanza mpaka saa hii mnajionaje? Yaani mnajiona mmefika wapi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimerekodi nyimbo 8, na katika nyimbo 8 hakuna nyimbo mbovu hata moja.
Okay. Wow, nice.
Hiyo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo 8. Lakini pia licha ya kurekodi nyimbo 8, pia niliweza pia kuwazungusha mahali, yani sehemu tofauti tofauti, kukutana na wadau mbalimbali, kuweza kuwatengeneza mind yao. Unajua kabla hujaingia katika sanaa kuna vitu lazima kwanza watu wakupike kwanza kwenye akili kwamba bwana huu muziki uko hivi, strategy yake iko hivi, uko ukipita pita pita hapa unakumbana hivi, lazima vitu vijue, kwa sababu unakutana na msanii mwingine ni mgeni, kwa unapomuingiza kwenye kwenye industry, alafu kuna mtu mwingine akampenda akaona uwezo wake, ni chapa anakuja na kumrubuni na mtu kweli anamchukua, alafu unabaki hivyo hivyo, kwa unawaza kwamba da, sasa mimi yule msanii sasa nimemtoa mbali, na wasanii wangu mimi karibu wote nimewasafirisha kutoka mikoani.
Okay. Yeah. Ana kuovertake. Yeah. Aha. So umeweka mazingira yepi sasa mazuri ambayo yatakufavor wewe isitokee kama hiyo ambayo umeitolea mfano hapo?
Cha kwanza wanaishi vizuri. Mimi nipo huku lakini wanaishi vizuri na wanakaa pazuri na wanakula vizuri. Yaani nimetengeneza mazingira mazuri, na pia kuna utaratibu wa kwenda kurekodi. Rekodi pia na wao pia kuendelea kuanza kujitengenezea mazingira pia ya muda mwingi, yani muda mwingi kuiona sanaa kama ni sehemu yao ya maisha ya kawaida.
Oh, nice.
Na pia kuona kwamba yani mara nyingi ndio maana nimejaribu kuwatengeneza kuwekea mpaka wifi. Yani muda wote kwamba waangalie pia wasanii yani jinsi wanavyofanya na hata maisha ya kisanaa jinsi yanavyokuwa wanafanyeje, na pia na kuongeza pia uwezo pia hata katika uimbaji.
Anapokuwa tu.
Unajua mtu unakuta sawa anaimba vizuri, lakini uwezo wake kwenye mimi sipo kwa sababu ya kumtengeneza mtu aimbe vizuri. Ila aweze pia kutengeneza uwezo zaidi kwenye uimbaji wake, imradi uwe bora, kwa sababu sisi tushatoka kwenye mazingira kufundishana huko tushatoka, lakini nampa tu mtu kwamba bana, knowledge yangu hii kwa ajili ya kufundisha katika muziki wako, kufanya hii 1 2 3, ukifanya utakuwa msanii bora na watu watakupenda, watu watakusikiliza.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Hivi waangalieni wenzenu wao. Kwa wakati mimi natoka tayari nimeshatengeneza mazingira kwamba watazame watu ambao wanaofanya. Sawa, utakula, utavaa, utalala, utanini, lakini angalieni hawa watu.
Angalia hawa. Umezungumzia namna jinsi ambavyo unawajenga in a positive, wafikie mahara, wafike pale ambapo unahitaji wewe wafike, kuona talent zao pia zinawalipa.
Yeah. Ndio.
Ulikumbuka kuambia changamoto ambazo ukutana nazo wakati wewe pia upo kwenye band, kwa sababu umetokea huko na tunajua vitu ni vingi ambavyo vimetokea huko.
Uko kwenye band, eh? Umesema uko kwenye band.
Umezungumzia in a positive tu, unawakumbusha pia negativities ambazo ukutana nazo mwenyewe pia.
Yeah, nimeweza kuwajenga na najua pia tunatoka katika mazingira tofauti tofauti. Kila mtu ametoka katika mazingira yake. Na niliweza kuwatengeneza hivyo, unajua, lakini issue ni kwamba wakianza kupata pale ndipo unapoweza kumuona mtu kwamba huyu yukoje.
Okay.
Unajua kabla mtu hajapata lazima atakuonyesha nidhamu ya hali ya juu sana. Yaani kiasi kwamba mpaka useme ah, huyu kesho namfanyia bonge moja la bwana.
Okay.
Lakini unategemea, unasubiri kwanza ushamtengeneza sawa, lakini pia bado yani mimi japo nimewajenga, lakini bado nataka pindi utakapoanza kuingiza fedha ndio pale sasa unamuona mtu yukoje. Yaani unapoanza kumtafutia fedha ndo hizi ashika wewe fungu lako hili, umuone sasa mtu ana react vipi. Pale ndipo utakapomjua, kwa sababu wengi wanasemaga hebu pata pesa tujue tabia
Okay.
Tujue
Tujue tabia yako,
yako.
tabia yako tu.
eh.
Na mara nyingi ukishapata pesa watu wanapojua kwamba wewe ukoje, watu watakuwa kuishi na wewe katika mazingira gani pindi pesa itakapopatikana. Lakini hapa nyuma hapa lazima kutakuwa kuna heshima ile ya kuact. Mtu atakutia kila siku anakuamkia shikamoo kaka.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku akishapata mchongo anaambia ah bro inakuwaje? Sio unajua unaelewa?
True.
Haya sasa pale nataka nione kwenye tuko. Sawa ndio majenga, lakini pia kwenye mchele ama nataka tuwaone hawa watu watakuwaje.
Yeah.
Unajua unaelewa?
True.
Haya sasa pale nataka nione kwenye tuko. Sawa ndio majenga, lakini pia kwenye mchele ama nataka tuwaone hawa watu watakuwaje.
Yeah. Na nyie mchele ndo ambao uliwafanya mkafikia hapa ambapo mlipo.
Not.
Mfano sasa hivi ENOCK BELLA upo unafanya muziki wako na vitu vingine kama hivyo.
Right.
Hatuoni zile collab za pa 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 na wanao ambao ulikuwa nao ya Moto Band pale.
Hatua ya kwanza, kitu ambacho nachokikwepa kuonekana na bebwa. Sio unaelewa?
Yeah, true.
Na ukiwa unafanya kazi, mfano mimi nifanye kazi na msanii ambaye nimetoka naye kwenye ya moto, na mtu anaweza akawaza ah, ndio ngoma ENOCK imehit kwa sababu mtu fulani kambeba.
Okay.
Amembeba, true.
Na hawa walikuwa wanambeba toka kitambo. Kwa hiyo hicho kitu mimi nakikwepa. Ndio maana uza mimi nikatoka nikaenda zangu Kenya, nikafanya collab na Kelechi, nikafanya collab na Vivian, nikafanya collab na Wyre. Alafu kasema sasa ngoja nije Bongo. Nikakaa Bongo kidogo nikafanya collab na mdogo wangu D-Voice, nikasema nikafanya collab na Rayvanny. Yaani watu tofauti ambao mimi mwenyewe sijai yani hatujawahi kubond. Yaani tumewahi kubond kidogo lakini sio ile kivile.
Kidogo sana, true. Yeah.
Lakini mtu kama Rayvanny tumebondi muda mwingi, tulikopo wote familia Temeke wote, yani wanakuja, yeye ndo mtu ambaye tulikuwa tunamsafirisha sisi wenyewe na ndege kabla hata hajakuwa Rayvanny vile anavyomuona watu.
Yeah.
Watu anaitwa Raymond, sisi tunasafiri naye tunapenda naye kuna huko. Alafu kizungumzia D-Voice ni mdogo wangu ambaye mara nyingi alikuwa ananiomba ushauri kabla hata hajaingia Wasafi, alikuwa anakuja mwenyewe maskani, anambia ndo njoo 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 mdogo wangu, anakuja home. Bwana bro nimekwama hapa, namuelekeza hivi na hivi na ananiambia naye changamoto zake, tunajaribu ku hivyo. Lakini umeona kwa nini sijafanya kazi na kwa mfano Beka wawili afu ngoma ikatoka. Sio kama hatujai kufanya. Tulishawahi kufanya ngoma mimi na Beka. Na nishawahi kufanya ngoma na Mbosso, na nishawahi kufanya ngoma na sema Slay, sijai kufanya naye ngoma na Slay.
Na Slay. Haujafanya na Slay, yeah.
But niliweza kumtumia ngoma meneja wake kipindi kile wakati Chambuso anatoka kwenye bendi sasa Moto kwa tuna terminate, yule meneja alikuwa anasimamia ya Moto ndio alikuwa meneja wake. Akamtumia kazi yangu, nikamwambia bwana hii kazi yangu mtumie mweupe tufanye kitu, lakini hakuweza Baadaye akaniambia, ah, sawa nimemtumia, sikuona yani respond yoyote. Kwa hiyo baadaye nikaona okay sawa, maisha mengine yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya kazi na Mbosso naye hajatoka, lakini nilikuwa ni miongoni kati ya ngoma ambazo ziliweza kupotea za Moko kipindi kile alipoteza
Mm. Mm.
Okay.
nini ile hard disk yake ilivyoweza kuharibika, akapoteza ngoma 500, na pia ngoma yangu mimi na Mbosso pia ilikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo tukawa na mpango mwingine kwenda kurekodi kwa Liza, lakini kulingana na safari za hapa na pale mimi najichanganya sana.
Mm.
Natoka huko kesho shangae mimi niko Denmark, nakaa kidogo nimetoka tena niko Bongo.
Yeah.
Natoka papa niko nini hapo niko nini Rwanda, nakaa kidogo na niko Bongo, natoka niko Kahama kama hivi.
Mm.
Kwa hiyo sio mtu wa kupoa hivi, ni mtu ambaye amehangaika.
Yeah, kabisa. Sio mtu wa kupoa sana. Umemtaja Mbosso. Mbosso ni mwanao, hata bila kutuambia tunajua wenyewe ni wana na mna bang mna hang kama kawaida.
Yeah. Sure.
Lakini hatuone hata supporting ile ya posters kwamba bana kuna dude letu ila hapa bana toka ENOCK BELLA na Rayvanny, si watu kupost ile. Hamna hata ushikaji huo kabisa Bella.
Yeah, yani ushikaji upo, lakini unajua sometimes hatulaumiani sasa, hatulaumiani kwa sababu tayari tumeshakuwa tuko katika njia mbili tofauti.
Mm. Mm.
Mm.
Unakuta mimi niko mwenyewe as a single napambana, lakini unakuta Mbosso yeye yupo under management.
Mm. Mm.
Sasa hatuwezi kumlaumu sana Mbosso, wakati mwingine labda kunakuwa na misingi ya management yake, labda kwamba bwana wasanii wa Yamoto au wasanii waliokuwa nao mwanzo utakuwa uende nao hivi na wasanii wengine labda utakuwa uende nao hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuwezi sana yeye kumsema au kumjaji kwamba kwa nini afanye hivi, lakini wewe ushikaji sometimes kuweza kuwasiliana, kuweza kuonana, waga tunakaa tunazungumza, lakini kwa mambo mengine waga tunafichana kwa sababu tunajua kwenye lebo wote tumeshatoka huko, tunajua, yani mimi mwenyewe najua kwamba misingi bwana ya management ziko hivi. Kwa wakati mwingine huwa hatulaumiani kwamba bwana kwa nini hujafanya hivi.
Mm.
Ndio maana mimi hata mimi toka nimemsikia toka Aslay yuko Rockstar, hata siku moja sijawahi kusema kwamba Aslay ngoja fanya kitu fulani, ngoja fanya kitu fulani.
Mm.
Hatuwezi kulaumiana hivi kwa sababu tunajua labda misingi yake inambana hivi. Kwa hiyo sasa mimi natakuwa nitanue wigo wangu mimi tofauti na wale ndugu zangu ambao mwanzoni nilikuwa nao. Kwa hiyo kuna michongo pamoja, ndio huwa tunakaa tunaangalia nini cha kufanya hivyo. Watu sio kwamba kila mtu lazima ajue. Yaani kwamba umenunua gari basi kila mtu ajue, oh ya wapi bwana nimenunua gari.
Mm.
Ah, haiko hivyo.
Mm. Hapo mimi nimekuelewa sana ENOCK BELLA. So ENOCK BELLA, sasa hivi uko Kahama, tunatamani kufahamu shows, mikakati ambayo ipo na vitu vingine kama hivyo mzee wangu.
Yeah. Ndio. Yeah. Uzuri nipo na meneja wangu hapa. Mwanangu Albizo.
Mr. Manager himself.
Bwana Albizo bwana.
Manager wangu ananirusha Enoch manager. Hapo kuna kipengele mwanangu.